Prepared the body of Jesus for burial? We Mkristo, wacha kuniangalia hivyo.
Alikuwa anaitwa
Sijui nitoe pesa ama vipi?
Utaumia.
Ah, nitaumia?
Ah, utaumia.
Nisitoe pesa?
Utaumia.
Nisitoe mashilingi?
Toa, toa.
Eh? Nitoe?
Utaumia.
Who prepared? Pale nilipata majibu.
Mu confuse hizo majina zao kati ya huyo
Huyo nani sasa, bro?
kati ya huyu jamaa aliachiliwa, mwenye watu walichagua achiliwe. Kuna jamaa watu walichagua achiliwe, alikuwa Barnabas.
Huyo alikuwa anaitwa Barnabas.
Barnabas, ndio. Kuna ni Bartolomeo ama ni Bartimeo, kitu kaa hiyo.
Bartolomeo, Bartolomeo.
Ni jina kaa hiyo.
Huyo aliosha
Kumba kumrap.
Anaitwa Bartolomeo. Hey.
Neno.
My co-host.
Nimenoa.
Hey, umelamba chini mbaya.
Ni nani?
Huyu Bartolomeo ndo ali Ai, si Peter.
Usiseme ni Peter.
Unajua mtu anaitwa Joseph Arimathea.
Alikuwa anaitwa nani? So unajua sina choice, ndio tu nimekuamini.
Hapana, unaweza Google. Joseph Arimathea ndo aliendea ile mwili. Akaomba, akaenda kwa Pilato akaomba mwili. Akakuja akaitengeneza na alikuwa na
Aliomba kwa Pilato. Pilato kwani alikuwa na mwili?
alikuwa si unaona ile like baada ya kukufa pale kwa msalaba, yeye ndo alienda kwa authority. Na kulingana na Biblia inasemekana alikuwa ni jamaa tu wealth poor. Juu hadi alikuwa na morgue yake. That is. Haiko kwa Biblia bro, tunaweza Google pia.
Na by the way ni interesting ndacha.
Hauna simu?
Ah, ni interesting ndachambua. Ndachambua ni interesting.
So akaenda akaomba hiyo na hiyo mwili ya Yesu akazike. Umeget? Bila alipewa mwili alikuja akasaidiwa na jamaa anaitwa Nicodemus. Na Nicodemus ni yule jamaa aliendeanga Yesu usiku kwa jela.
Na wewe unicheza wewe.
Aje?
Unaingianga unachambua vitu.
Eh?
Sasa unataka nikae fala, si ndio? Ati sasa mpaka umenitoa kwa nani unaniambia mpaka alienda wapi?
Nakwambia vile alienda sasa anakwambia sasa upate the content.
Kwa nyumba kumi mpaka unajua.
Yeah, usipate tu.
Umekuja kuning'aria?
Ah, si hivyo. Unajua kaa najua. Unanipenda. Hivyo ndio hiyo. Kama ni chopi, kama ni chopi, mimi ni chopi.
Huwezi kosa kujua.
Unajua tujaja complicate things, unaniget? So baada ya Joseph kwenda kuomba hii mwili aitengenezwe, alisema vile inakaa pale si poa. Na mwili ifai kwa msalaba.
Wapi hapo? Ilikuwa juu bado.
Si ilikuwa bado juu.
Ilikaa juu how long?
Ilikuwa hours. Unaniget? So ako like, ai, hii mwili vile imekaa nini?
Ilikuwa mchana bado.
Ilikuwa mchana.
Lakini giza ilikuwa shaka.
Ilikuwa imeshakam. So ako like mortician yani. Huyu ndio jamaa ana prefer ka, huyo ndio huwa mimi na refer the first mortician.
Ndio na kuinspire.
Juu ile design mimi ni generation yake actually. Yeah. Sasa mtu akiniuliza mortician wewe ni wa wapi? Mimi namwambia babu yangu Joseph Arimathea na Uncle Nicodemus.
Walikuwa hapo ndio hii kitu imetoka.
Walikuwa hapo ndio hii kitu sasa hii ya maiti.
Inaachianangwa kifamilia, uachianwa.
Ndio ndio hiyo. Hii ni call bro. Unaniget?
So ndo imekufikia.
Ndio imenifikia sasa mimi generation.
Kamjuni uka polepole uka
Na pia mimi wangu akikami hivi.
unakaa. Ajakam?
Nakwambia sasa unaget?
Ajakam?
Sasa niko
Aruka hiyo story.
Ah, si kuruka. Lakini pia unaelewa? Hiyo ndio hii kitu ni ile generational. So huu akaenda akasaidiwa na nani? Na Nicodemus. Wakasafisha, wakatengeneza, wakampaka mafuta ile mwili, wakaiwrap vizuri and then akailay kwa tomb yake. Umeniget?
Nini ya historia ya perfume kwa casket ilitoka wapi?
Historia ya perfume kwa casket ilitoka majuu sana sana, but ilikuwa pia pale mbeleni. Kuna zile ilianzanga kitambo sana because
I think ni kitu ilianza kitambo. Hiyo perfume kwa kuspray perfume kwa casket.
Okay, maybe ile perfume walikuwa wanatumia those days haikuwa hii design ya kuspray. Unajua vitu zinaenda zikiimprove. Ni ile mafuta kama ile, unakumbuka Jesus, kuna mahali Jesus alipakwa mafuta na ule demu poko. Si kuna poko fulani tu alikujanga kama
Mimi hakuna poko najua.
Kwa Biblia wakikula ile la sapa hivi akantandika mafuta na akamwrap na nywele yake, akapanguza na nywele yake akimuosha Alikuwa poko fulani and then wase wakaongea.
Miguu.
So hiyo mafuta inasemekana ilikuwa very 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 expensive those days, na ilikuwa na some perfume.
So zile mafuta walikuwa wanatumia zilikuwa na hizo perfume. Juu historia mortician in the Bible hata ianzi na Joseph of Arimathea. Inaanza na Joseph ule wa kwanza.
Joseph mgani?
The Joseph ambaye alirushwa na brother zao, ule aliuzwa na mabro zao.
Oh, huyu mabro zake wakamwona.
Eh, huyo ndio anaanzanga hiyo story ya
Aliota akaambia mabro wake.
Eh, huyo ndio anaanzanga hiyo story sasa ya mochari. Mambo ya dead nini ndio preserve. Juu kumbuke pale pia yeye ndo alitabiringi na akasema kwamba kuna time itafika, kuna mjamaa atakuja wa okoe from, na mkiokolewa msinizike huku, munibebe munipeleke. So hata babake pia alitengenezwa tu hivyo mwili. So hiyo mwili yao zilikuwa unapata zina preserviwa for over, kama mwili yake ilipreserviwa for over 400 years, kama walikuwa kwa wilderness for that time. So hiyo mwili yake bado ilikuwa tu.
Ya, unajua age ya kitambo ilikuwa different na saa hii.
Yeah, so
Kitambo watu walikuwa wanaishi sana. Nani aliishi sana kwa Biblia?
Alikuwa anaitwa nani? This guy.
Ni 800 and something man 900.
It was the
Miaka ya kitambo ilikuwa different. Watu walikuwa wanaishi sana.
Kuna jina hiyo jina imeni nini?
Lakini Yesu aliondokea akiwa 35.
Eh, yeye ndo alivunja hii sasa hiyo design. Eh, angekakala. Eh, so that's the thing yani unaniget. So hiyo Joseph ikatoka kwa Joseph ikakuja kwa Joseph wa Arimathea. And then sasa Nicodemus uncle akasaidia. So those are the two people ambayo walisaidia, walianza hiyo nini ya kupreserve the body. Sasa hapo ndo ilikuwa mentioned because in the Old Testament hawakuwa mentioned, nobody was mentioned because ukumbuke pia Lazaro alidedi but hatukuwa Eh, hiyo ilikuwa bado huko tu nyuma.
Hiyo ni before? Eh,
Before Jesus akuja. Si Lazaro, Jesus ndo alifufua Lazaro.
Sasa ni after.
Eh, ndio nasema before sasa Jesus adedi.
Oh, yeah, before dead, yeah.
So hakuna mtu amementioniwa as the person who prepared Lazaro body those days.
But nini, Bible who mention two main characters peke yake.
Yeah, ndio nasema na unaona from main characters pia ndio tuna drive sasa hiyo historia vile iko. So kama historia hiyo ya funeral ilianza na Joseph, but bado ikakuja ika mention Joseph of Arimathea. So probability Joseph na Joseph of Arimathea ni familia tu moja, ni hiyo lineage, yani makuzo tu fulani. Eh.
Umpiga ka research?
Ai, nakwambia hizi vitu zangu hizi. Eh, unajua siku hizi niliona the only solution ni kukutandika tu na facts.
Eh?
Eh, facts bro.
Na unajaribu?
Ai, facts tu.
Unajaribu?
Eh, juu ikiingia sekta ingine.
Eh.
So swali ya pili hapo wasee by the way walikula kula do, kuna boy jamaa wa kwanza nilimuuliza aling'oa nje. Wa pili kuna boy fulani tu ndo alinitajia majina zote mbili. Na huyo boy kwanza yeye alikuwa anataka tu pesa ya jaba.
Na akapata.
Na akapata, alipata jaba na alibambika vibaya sana.